Shwari.
Shwari za.
Unajifuta jasho kutoka uwanjani mpaka nje ya uwanja.
Haikuwa mechi rahisi.
Kocha amekufanya nini? Mbona kila ukitembea kocha kocha? Amekufanya nini kocha leo Pedro?
Kocha wetu atapanga first 11 nzuri. Sabu.
Babu Yanga.
Sabu zake sijui anazitoaga wapi. Sijui ni hawana mawasiliano pale benchi. Nachoka.
Au tuseme anatunza energy, wachezaji wamechoka sana.
Anatunza energy gani? Lazima wachezaji alio wasajili yeye wacheze.
Kutokana na ile
Yule nani sikamtaka yeye, huyo Rastamani, huyo Buba. Ukweli usemwe, tunaheshimu talanta ya kila mtu. Ila uchezaji wa Buba yule Mashaka Pogba Yanga anacheza. Jamani, ukweli una mikimbio sawa, maamuzi ya mwisho yapi? Tunamwacha kwa tunabaki na Buba.
Bwana toa beki, ingiza winga.
Nachoka mimi. Kocha wetu first 11 sasa hivi kweli tunaiona. Lakini ikishafika wakati wa sabu, ayayayayaya, tunapata stress. Na sehemu tulipojisumu leo kuanzisha double striker. Kwa sababu umeona tumemwanzisha Deb, tumemwanzisha Dube. Second half anaingia nani? Hakuna striker wa kuingia. Kwa hiyo ikabidi wachezaji second half wacheze first number. Kweli Maxi Mpia Nzengeli kuja kucheza full back, unamuingiza Buba, Max anakuja kucheza full back, Kibwana kwani majeruhi?
Una wachezaji?
Kwani Kibwana majeruhi? Kibwana sio majeruhi na ndo namba yake. Basi kama unatoa full back tuingizie full back tuone pale katikati waache. Na yule jamani yule leo tumeshinda kwa jitihada za mchezaji binafsi. Huo ni ukweli. Lakini kama timu tumeona kabisa tulivyokuwa tuna haso kupata matokeo. Ila kwa mchezaji kama mchezaji, jamani Okello kapambana. Though tunamchezesha pembeni, lakini Okello ni mzuri sana akicheza shimoni. Akicheza kama namba 10 ni mzuri sana. Kikubwa tumepata hizo pointi 3, ila mwalimu
Shetani katoka, nini jini katoka, mganga hoi.
Tuko hoi vibaya mno. Huo ni ukweli. Maiti ilitaka kupiga chafya. Maiti ilitaka kupiga chafya ila wameshindwa.
Mlipigwa mgaga au mlipigwa mgagaziko na maneno ya Alidi Chukuchuku?
Hapana, wao si wanacheza ligi kuu. Wana mbio za kusalia ligi kuu. Kwa nini wasionyeshe mchezo mzuri? Wamejitahidi. Na ni kama sisi tukaingia ubaridi, tukaingia kwenye mfumo wao. All in all, kocha ajaribu kuheshimu hisia za mashabiki. Yaani ajaribu kuheshimu hisia za mashabiki. Watu watakufa kwa sababu zake. Tutapoteza hamasa za kuja uwanjani kwa sababu za kocha. Yaani kuna watoto ni vipenzi vyake. Yaani kwanza lazima uone, ukishamuona kanyanyuliwa Shehani lazima atacheza. Buba lazima atacheza. Mimi nimechoka. Andambwile Frank Assinki. Wale majamaa kama wacheza beach soccer. Unajua beach soccer ule mchanga unakuzuia kuwa na speed eh? Ndio wale majamaa. All in all leo tumeshinda, ila mechi ilikuwa ina pressure kuliko hata mechi tuliocheza dabi.
KMC kutoka
Ile tumetanguliwa, lakini tulikuwa na confidence kwamba sisi mechi tunaiweza. Tofauti na leo hatuna goli alafu kama hatuna mpango. Kocha heshimu hisia za mashabiki, hivyo tu.
Leo mlitakiwa muwape maua yao KMC kwa mchezo alioonyesha.
Niwape maua gani? Sisi tumeingia kwenye mfumo bwana, maua yapi ambayo tuwape? Hakuna maua ambayo tunaweza tukawapa. Mimi mtu ambaye naondoka naye kichwani kwangu ni goalkeeper first half. Alikuwa goalkeeper mzuri. Magoli ya mwanzoni yale matatu clear chance. Hajacheza. Kacheza, ni goalkeeper mzuri, lazima nimwambie kacheza vizuri.
Bwana Allan Okello back to back mechi mbili kutoka dabi mpaka hii hapa. Dabi amefanya vitu vikubwa sana. Amekuja KMC hapa amefanya kitu kikubwa sana mpaka sasa hivi mioyo imepumua na mna alama zenu tatu kutoka kwa KMC. Allan Okello anazidi kuimbwa. Allan Okello.
Na waachia wale wachambuzi wa Bonyokwa wajibu Allan Okello ni mchezaji wa namna gani? Wale wachambuzi wa Bonyokwa.
Kwani Bonyokwa kuna mchambuzi?
Unajua Wako wachambuzi wa Bonyokwa afu wako kwenye maredio makubwa tu, kumbe ni wa Bonyokwa. Huwezi kumrate mchezaji kwa mechi moja, anayejua anajua. Yaani anayejua anajua. Mechi ngapi Allan Okello kaziba midomo?
Ikiwemo na hii.
Na hapo Allan Okello achezi pia namba yake, achezi namba 10. Anatokea na anafanya maajabu. Akicheza namba yake inakuwaje? Yaani hivi waache. Mimi nakwambia ubingwa wa msimu huu tutauchukua. Ila
Itakuwa mmechoka sana.
Pedro Kama hawezi sabu amuite mwalimu yule kachoka, nipe sabu. Mwalimu pia ampe sabu, kwa sababu hata mpira tunaocheza sasa hivi, mpira wa kufunguka kuanzia nyuma kuja katikati kwenda mbele, ni formation ambayo amekuja kuiweka mwalimu. Kwani upangaji wa Pedro ulikuwaje? Tunajikaba, ni ukweli, lakini baada ya kuongezwa mtu kama Mwalimu pale, tunaona tunacheza. Unamwona beki yule pale, forward huyo hapa, kiungo huyo hapa, lakini yule baba alikuwa akiamua kucheza na viungo wakabaji, tutajikaba we, tutakuja kupata magoli kwa shida. Lakini Mwalimu kama haziwezi kufanya sabu, amwambie hata Mwalimu. Lakini ukweli leo tumeshinda kwa tabu.